Pendwa taifa la Mungu ambao tumekutanika katika siku hii nzuri ya neema na baraka zake Mungu kwa kushuhudia kwa namna ya pekee kupokea matunda katika kanisa la Dodoma katika daraja ya ushemasi na daraja ya upadre. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na zawadi ya miito hii mitakatifu ya wachungaji hawa wanaoingia kuongeza nguvu na kasi kubwa katika utume wetu hapa Dodoma. Tumesikia katika somo letu la kwanza nalotoka katika sehemu ya vile vitabu vitano vya Musa, vitabu ambavyo vina maagizo, vina maelekezo na vina dira kwa ajili ya wana wa Israeli na hata kwa nyakati zetu. Katika vitabu hivyo tunasikia historia ya Musa na magumu yake anayokutana nayo katika utumishi wake kwa kundi kubwa la wana wa Israeli. Na hasa katika somo tulilolisikia tunakutana naye Musa katika kitabu hiki cha Hesabu. Anasikitika, anahangaika na anamlalamikia hata Mungu kwa ajili ya wana wa Israeli ambao sasa wameonekana kuwa ni mzigo mkubwa usiochukulika. Anamgeukia Mungu na anamwambia wazi kwa maneno makali kuwa, je, ni mimi niliyewaleta hawa wana duniani hata niteseke hivi? Hapo mimi natumia maneno laini, lakini yeye ametumia makali zaidi kama mlivyosikia katika somo hili. Kwa sababu chochote wanachokifanya, chochote anachowaelekeza, wanakishika dakika chache na baadaye wanakiacha. Hali ambayo inamuumiza Musa na inampa mahangaiko, atawatenda nini katika kutimiza utumishi wake. Lakini katika hali hiyo Musa anatukumbusha jambo moja kubwa na la pekee. Pamoja na huzuni na mahangaiko na malalamiko hayo yote, anamlalamikia Mungu. Na anapomlalamikia Mungu, Mungu anampa suluhisho la nini afanye kwa hawa wana wa Israeli. Wapendwa wateule, kwa ushemasi na daraja takatifu ya upadre, hapa leo tunawafurahia, tunawapongeza na tutawapatia hata zawadi zetu. Lakini ni sisi pia ambao mnatumwa kutuongoza, tutawapa shida na mahangaiko. Malalamiko yenu msilalamike tu, lalamikeni kwa Mungu ili Mungu awape hekima na nguvu, uweza wa kuwaongoza hawa kizazi ambacho kinakengeuka katika maadili na mafundisho ya kanisa katika nyakati zetu. Kimbilieni Mungu sana kumuomba nguvu na ninyi wenyewe kujitoa ili muweze kweli kuwa furaha na suluhisho la mahangaiko mengi ya hawa wana wa dunia hii. Kitabu hicho kinaendelea mbele hata kinafika sehemu wana wa Israeli baada ya tukio hili wanageuka tena, wanakutana na nyoka ambao watawauma. Na watakaoumwa kwa sababu nyoka wana sumu watakufa. Lakini Musa tena anamlilia Mungu na Mungu anawaambia kuwa mchukue nyoka wa shaba muweke juu ya mti, na wale watakaoumwa na nyoka hao wapate kupona. Wakiangalia tu watapona. Ninyi mashemasi wateule na padri mteule, ninyi ndio nyoka wetu wa shaba. Nyoka wetu wa shaba ambao sisi sote tutakapojeruhiwa katika maisha ya familia au katika maisha ya kiimani, Katika kazi zetu na katika mambo mbalimbali ya kijamii, tukija kwenu tukiwaangalia tupate kupona. Ninyi ni sehemu ya dawa yetu, sehemu ya nguvu yetu, sehemu ya upendo wetu. Mtatimiza wajibu wenu huo kwa kuwa waaminifu mbele ya Mungu na mbele ya watu wake ambao mnakabidhiwa. Pokeeni wajibu huo kwa upendo mkubwa, kwa heshima ya pekee, mkitambua kuwa mmetwaliwa kati ya wengi, kama somo letu la kitabu cha Waebrania linavyotusisitizia kuwa kila kuhani mkuu ametwaliwa kwa watu. Ndivyo ambavyo mmeona tendo jema la imani na ushuhuda wa kiinjili ulioonyeshwa hapa wakati tunawateua watu hawa au wateule hawa. Walikuwa katika sehemu ya familia na wameletwa na kukabidhiwa na familia zao mbele ya kanisa. Lakini pia haliishii hapo, linasema lakini wametoka huko, wamewekwa kwa ajili ya watu kwa kumhudumia Mungu. Kazi yao kubwa ni hiyo, kufanya mapenzi yake Mungu kwa kuwapa sakramenti, kwa kuwaponya ambao wana majeraha. Katika nyakati zetu tupo ambao tunajaribu kuwatumia makuhani katika ukuhani wao kwa mambo ya binafsi ya ubinadamu. Somo hili litualike sisi sote kuwa kila kuhani mkuu amewekwa kwa ajili ya mambo ya kimungu, na asitokee mtu kummiliki au kumtumia huyo ambaye anakuwa kuhani kwa mambo yake binafsi, ila kwa mambo ya muhusuyo Mungu. Ukihitaji huduma za kiroho, tunakukaribisha. Ukihitaji ushauri, utaupokea. Lakini usihitaji upewe mtaji wa kuanzia maisha, hawana. Ila wao watahitaji ninyi muwape mtaji wa kuanzia maisha ya utume mpya ambao wanaingia. Kwa tuwapokee katika dhana hiyo na utumishi huo ambao watauanza. Tusiwafanye wao sakos, tutawaumiza, tutawahangaisha na hata utume wao hawataufanya vizuri. Lakini ninyi pia wateule, msikubali kufanywa kuwa mitaji kwa watu wengine, isipokuwa kuweni mtaji wa kiimani, mtaji wa maisha ya kiroho kwa watu wote. Somo letu la Injili limetusisitiza juu ya habari ya utumishi. Mnatumwa kuwatumikia hawa waliopo hapa ambao wanawawakilisha kundi kubwa ambalo hawakupata nafasi ya kufika hapa leo. Mtatumwa mbali na karibu, lakini mnatumwa kuwatumikia watu. Watumikieni, onyesheni moyo wa huruma na upendo. Kati yao mtawakuta waliojeruhiwa, wafungeni majeraha yao kwa sakramenti ambazo mtakabidhiwa ninyi kuzitoa. Mtawakuta ambao wamejeruhiwa katika hali ya familia, msiwe sababu ya kuongeza mpasuko katika familia, ila kuweni sehemu ya tiba mbadala na nzuri katika familia hizo, kuziunganisha na kuwaletea amani na furaha. Wengine wamejeruhiwa tu katika mazingira ya kazi zao, watawafuata, msiwafukuze. Wapeni muda wenu, wapeni nafasi na wasikilizeni wanataka nini, na muwe sehemu ya jibu la mahangaiko yao. Wengine wamejeruhiwa na hali ya kijamii. Mitandao ya kisasa ipo mingi na ina vurugu nyingi. Wapo mtakaowapata wamejeruhiwa na mambo hayo. Kuweni sehemu ya suluhisho kwao.
Waombeeni, wapendeni, waelekezeni. Ninyi ni wachungaji wema, na timizeni uchungaji huo wema kwa kufanya kile ambacho kanisa leo linawaaminisha na linawapa kama sehemu ya utume wenu. Mashemasi wao watafanya kazi zifuatazo kwa kadri ya daraja lao. Wataruhusiwa sasa kubatiza, lakini wataruhusiwa pia kushuhudia ndoa. Wataruhusiwa pia kugawa Ekaristi Takatifu kwa wote ambao watahitaji. Wataruhusiwa kuwatembelea na kuwapelekea Ekaristi Takatifu au komunyo pamba wagonjwa. Na katika hilo timizeni wajibu huo mzuri na mkamilifu. Padri yeye majukumu yake mapana zaidi. Pamoja na hayo yote, lakini ataadhimisha sadaka takatifu ya misa, yani kutoa mwili na damu kama sadaka kwa ajili ya watu wote. Na atafanya hivyo kama ambavyo kanisa linaelekeza na kufundisha katika utoaji au uadhimishaji wa sadaka hii. Lakini pia atahusika kutoa sakramenti zote isipokuwa ya daraja takatifu. Sakramenti zingine ataruhusiwa kuzishiriki na kuzitoa. Tunashukuru na tunafurahi kuona kuwa kanisa letu la Dodoma limeongezewa watenda kazi. Wanadodoma wote tunaalikwa kuwapokea, kuwaombea na kusafiri pamoja nao katika imani. Pale ambapo tulikuwa tumepungukiwa, sasa tumeongezewa nguvu na tuendelee kuzitumia nguvu hizo. Tuwatakieni ninyi nyote heri na baraka katika tukio hili la kutoa sakramenti ya daraja takatifu ya ushemasi na upadri kwenu ninyi wote, lakini pia kwenu ninyi mashemasi wateule na padri mteule. Tumsifu Yesu Kristo.